Mimi nikiwa Bomet hii, nataka vile vile niwaambie ndugu zangu watu wa Bomet, mbali na hospitali, tumesema ya kwamba kuna watu wengi wakongwe, wazee, mayatima, watu ambao ni walemavu, hawawezi kujimudu, na tukasema kama serikali lazima tusaidiane na wale wote ambao wako miongoni mwetu ambao wako na matatizo, hasa kwa sababu ni wazee, wale walemavu, mayatima ambao hawawezi kujimudu. Na ndio sababu tumeweka pesa ya serikali. 2013 hapo Bomet, watu ambao walikuwa katika cash transfer walikuwa ni watu 4,000. Leo tukiongea Bomet, tumeongeza pesa from 90 million to 300 million, na tumeongeza watu ambao wanafaidi kutoka watu 4,000 mpaka watu 12,500. Na mulisikia juzi katika budget. Sasa tumesema ili kuleta usawa, hakuna haja tena ya kufanya vetting ya wazee. Tumesema kila mzee wa miaka 70 kuanzia Januari unahitaji ID ionyeshe ya kwamba you are 70 years, na tutakuweka katika mpango wa cash transfer upate pesa kila mwezi. Itatugharimu karibu bilioni 7 pengine, lakini tumesema heri tuwashughulikie wazee wetu, tuhakikishe kwamba kuna usawa katika taifa letu la Kenya. Tunakubaliana watu wa Bomet? Mnanielewa?